Hizi ni ripoti kutoka Arusha ambapo wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao katika maeneo mbalimbali mkoani Arusha wameiomba serikali kuingilia kati swala la kodi ambazo wamekuwa wakitozwa kwenye maduka ambayo yamepangishwa na halmashauri. Katibu wa chama cha wafanyabiashara mkoani Arusha amesema baadhi ya maduka yamefungwa kutokana na kuwepo kwa kiwango kikubwa cha fedha ambazo wamekuwa wakitozwa katika maduka hayo, huku wengine wakitozwa shilingi 500,000 kwa duka moja.
Mimi kwa majina naitwa Ahmednur Jamal, ni katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Natumia fursa hii sasa kwa niaba ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha kumkaribisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anayekuja kwenye ziara kuanzia tarehe 17, 18 atakuwa mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia tunatumia tena fursa hii kupaza sauti sasa kwa changamoto ambazo tunazo. Mheshimiwa Rais, katika utawala wako wa awamu ya 6 uliwaambia serikali yako haitataka kuchukua kodi ya dhulma. Lakini sasa Arusha tunatozwa kodi ya dhulma. Mheshimiwa Rais, vyumba vipya vya halmashauri ya jiji la Arusha ni vidogo, tunalipishwa kodi tofauti tofauti. Mathalan mimi nilitenda kwa shilingi 100,000, lakini halmashauri wananilazimisha nilipe 500,000, jirani yangu hapa analipa 150,000. Mimi nikilipa miezi mitatu, yeye nikilipa miezi mitatu ni 1.5 milioni, yeye analipa kwa 150,000 ni miezi 10. Kwa hiyo wewe ndo mama yetu, wewe ndo rais wetu na unakuja Arusha. Najua hatuwezi kupata fursa ya kulisemea katika mikutano yako ya hadhara. Tunaomba kupitia media hii sasa utusaidie Mheshimiwa Rais, halmashauri waache kuchukua kodi ya dhulma kwetu sisi wafanyabiashara wa Arusha. Utaratibu ulikuwa ni wa zabuni, na zabuni ni utaratibu wa kisheria wa serikali wa kuweka fair competition kwa kila Mtanzania kufaidi kile kilichopo. Na katika ile zabuni kuna maeneo ambayo ilikuwa inaainisha uwezo wako wa kulipa kodi ni shilingi ngapi. Mimi nilijaza 100,000 na kamati ya zabuni ilinipa kile chumba. Lakini baada tu ni kupata kile chumba nimelazimishwa kulipa 500,000 mpaka leo, kitu ambacho inashindwa.
Kwa jina naitwa Latifa Laswai, ni mfanyabiashara wa soko la Kilombero, nina kibanda. Kwa majonzi tulioko nayo si wafanyabiashara wa soko la Kilombero ni ushuru kuwa mkubwa. Vibanda havina paa, tunaambiwa tulipe 15,000, wengine 20,000, wengine 25,000. Lakini awali sisi tulisaini mkataba wa 6,000 kila kibanda. Lakini tukaja tukaambiwa kuanzia tarehe fulani mnaanza kulipa 15,000, mnaanza kulipa 25,000 wengine. Kwa hiyo tungemwomba Mama Samia akiwa kama rais wetu, ni mwanamke tumemchagua kwa kishindo, tunaomba atusaidie, atusimamie, atuangalie kwa jicho lenye huruma, atutetee kuhusu huo ushuru. Pia vibanda tunavyouzia bidhaa si rafiki kwa sababu havina paa. Mvua ikinyesha paka tujifunike na manailoni. Tungeomba Mama Samia angalie hilo, hata tungemwomba ikiwezekana aje aingie kwenye soko la Kilombero, alikague, aliangalie jinsi wamama tunavyofanya kazi kwa mazingira magumu.
Jina langu ni Namnyaki Tanaki Laiza, ni mfanyabiashara wa soko kuu mjini Arusha. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana kwa ujio wako, tunaleta kero yetu mbele zako. Sisi wafanyabiashara wa soko kuu Arusha tunalalamikia kwanza kodi. Kodi imekuwa ni kubwa sana kwa wafanyabiashara, kutoka shilingi 6,000 kwa meza tu ilikuwa shilingi 6,000, sasa hivi ni shilingi 25,000. Kwa kweli tumeshindwa kulipa kabisa. Unakuta mtu anadaiwa mpaka miezi 7, miezi 8, tumeshindwa kulipa kwa sababu kwanza hakuna biashara yoyote tunayofanya pale ndani ya soko. Watu wanafanyia biashara nje, sisi tulioko ndani hatufanyi biashara zozote. Kwa hiyo mimi naona hata hiyo kodi ingefutwa tu tufanye hata biashara bure.
Baada ya malalamiko hayo, Ayo TV imempata mkurugenzi wa jiji la Arusha John Pima ambaye amesema utaratibu huo ulipitishwa na baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha, huku akiwataka wale wenye kero kufika ofisini kwake kwa ajili ya kutatua jambo hilo.
Tuna maduka ya jiji pale Krokon, tuna Ranger Safari na maeneo mengine ambayo ni maduka mapya. Maduka yale baada ya kujengwa na halmashauri tuliamua kuyatangaza kwa kutumia kabisa sheria ya manunuzi ya PPRA, na utaratibu ni kwamba tunatangaza kwa jina, tunatangaza kila duka namba fulani, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Kwa anayeomba pale anasema mimi naomba duka namba 1, na anasema atalipa kiasi gani. Kwa hiyo tulifanya hivyo kwenye maduka yote mapya. Baada ya utaratibu huo, kilichofuata sasa huwa kunateuliwa timu ya kufanya tathmini, evaluation. Inafanya evaluation kuona kwamba je, walioomba wamekidhi vigezo. Kwa hiyo wakachujwa, wakabaki wale waliokidhi vigezo. Na kigezo kimoja hapo ilikuwa ni bei. Tunapotaka kupangisha tunaangalia bei, aliyeomba kwa bei kubwa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo walioomba kwa bei kubwa wote walipata. Kuna mwingine aliandika milioni 1, kuna mwingine aliandika milioni 100, labda 500,000, Kuna mwingine aliandika amount yoyote ambayo aliandika. Sheria ya manunuzi inatutaka sisi tuchukue yule ambaye ana bei kubwa ndio tutampangisha pale. Kwa maduka yale, na takwimu ninazo za kila mmoja aliomba kiasi gani. Lakini tunapoomba pia kwenye maduka yale huwa tunawapa, inakuwa ni wazi. Kwa hiyo wote wanajua nani alisema kiasi gani atatoa. Kwa mtu anajua kabisa kwamba mimi nimepata au sijapata. Kwa waliopata sasa wakapewa mikataba ile ya kusaini. Lakini kabla ya kusaini mikataba tuliwaita kikao na mihutasari tunayo. Kila mmoja na mahudhurio yapo, aliambiwa kwamba wewe umeshinda kwa kiasi fulani, wewe umeshinda kwa kiasi fulani, na kila mmoja kipo. Na baada ya hatua hiyo sasa wakapewa mikataba, wakatakiwa walipe. Na hakuna hata mmoja ambaye hakulipa. Walilipa miezi mitatu ya kwanza. Sasa baada ya hapo sasa hatujui nini ambacho kilitokea sasa, ndio kukaanza kuwa na mawili matatu, mimi nataka ipungue, mimi nataka iwe hivi. Tukawaambia kwamba kama ni kupungua, utaratibu upo kisheria, huwa kuna baraza la madiwani lenye maamuzi, na walete hoja zao sasa kwa maandishi, tujue kwamba wana jambo gani la kufanya. Na mpaka sasa hivi sisi hatujai kupokea maombi kama hayo. Kwa tunayakaribisha kama yapo, na bahati nzuri sasa hivi tuko kwenye mwaka mwingine wa fedha, kama wana jambo hilo waje. Kuna watu ambao wanasema wanalipa shilingi 6,000 baada ya shilingi, wanalipa shilingi 15,000 baada ya shilingi 6,000. Kuna watu wanasema hiki. Sisi wote wale tumewaita na hatujapata mtu ambaye sasa ana shida kama hiyo, lakini walichonacho ni maombi ya kusema kwamba wapunguziwe bei. Sasa mwenye mamlaka ya kupunguza bei ni baraza la madiwani pia, ambalo sasa hivi liko kwenye mchakato sasa wa kutengeneza sheria ndogo. Tozo zote za halmashauri, iwe ni tozo ya meza, iwe ni tozo ya kibanda, iwe ni tozo ya aina yoyote, huwa inapitishwa, inawekwa kwenye sheria ndogo ya jiji. Tunavyoongea sasa hivi, sheria ndogo ya jiji ndio inataja hizo fedha kwamba mwenye kibanda alipe kiasi fulani, mwenye kibanda duka alipe kiasi fulani, mwenye kibanda kikubwa alipe kiasi fulani. Ziko zote kwenye sheria ndogo za jiji na hizo ndo zinazotozwa. Kwa hiyo wananchi sasa na wafanyabiashara, kwa sababu ni wananchi wa jiji la Arusha, tumeleta kwenye kata zenu, wakae kwenye hizo kata, walete mapendekezo yao, kwa sababu ndo mchakato wa kupitisha sheria ndogo za halmashauri au mamlaka za serikali za mitaa. Watu kusema wanatakiwa lipe 100,000 au 200,000 halafu analipa hela zaidi, sisi hicho kitu hatuna. Kila mmoja tuliyempa maduka mapya na mkataba, na tunawaomba wale ambao wana kesi kama hizo waje kwetu, waje hata ofisini kwangu, waende hata kwa mkuu wa wilaya, waende hata kwa mkuu wa mkoa, akaseme kwamba mimi mkataba wangu nilio saini ni wa 100,000 ila nalipa 300,000. Waende wakiona kwamba ngazi zingine wanapata shida, waje kwetu.